Kwa jina naitwa Nuru Meghji, ni meneja Shirika la Viwango Tanzania Kanda ya Mashariki. Kanda ya Mashariki inahudumia Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Tunafahamu kuwa TBS ni shirika la kiserikali ambalo limepewa jukumu la kusimamia masuala yote ya viwango, ikiwemo kwenye kuandaa viwango mpaka udhibiti wa bidhaa, kuhakikisha bidhaa zilizoko sokoni ni zenye ubora na ni salama kwa watumiaji. Katika kufanya hivyo, shirika la viwango huwa linafanya ukaguzi mbalimbali ikiwepo viwandani, kwenye soko, kuweza kubaini kwamba soko liko katika hali gani, na udhibiti huo unafanyika katika bidhaa karibu zote. Na kwa wiki hii tulifanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali, lakini tuliweza kubaini baadhi ya bidhaa ambazo zilishapigwa marufuku, lakini kuna wafanyabiashara wasio waaminifu wanaingiza bidhaa hizo ambazo hazifai na zilishapigwa marufuku, na uzuri ni kwamba wanaelewa. Kwa hiyo bidhaa hizo ni kama bidhaa za mitumba, za mavazi, mitumba, nguo za ndani, nguo za kulalia na mataulo. Lakini pia tulibaini kwamba swala hili wanalifanya huku wakielewa kwamba wanachokifanya si sahihi na wanafahamu kwamba sio sahihi kuingiza bidhaa hizo nchini Tanzania. Na tumekuta pia wanakiuka yale maelekezo ya kiwango ambayo inataka unapoingiza mtumba nchini, kwanza uingize zile bidhaa ambazo zinaruhusiwa ambazo ni mavazi ya kawaida kama suruali, sketi. Lakini katika kuingiza bidhaa hizo zinatakiwa uweze kuweka lebo kwenye ile, kwanza jinsi unavyofungasha ule mtumba unatakiwa huo unaonekana, yani inatakiwa transparent kwamba mimi ninapofika pale nakutana na lile belo ninajua kabisa hizi ni suruali, haya ni mashuka. Kwa hiyo kingine inatakiwa waweke lebo kuonyesha anayeingiza ni nani, mzigo ule umetoka wapi. Lakini tulikuta kuwa matakwa hayo ya kiwango hayafuatiliwi na kuna malengo kabisa mahususi kuhakikisha kwamba wanaficha bidhaa hizo. Tuliweza kufanikiwa na kukamata mzigo mkubwa kabisa wa nguo hizo za ndani kwa waingizaji ambao ni wachache kama watatu, na ambao mzigo huo ulikuwa na thamani ya takriban milioni 160 na karibia tani 50. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wafanya biashara kuhakikisha kwamba wanaingiza vitu ambavyo vinakidhi matakwa ya sheria. Lakini tunataka kuwaeleza kuwa wale ambao hatujawafikia tutawafikia na waweze kujirekebisha, kwa sababu TBS lengo lake kuu sio kukamata kamata, lakini kuna lengo kuu la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata vitu ambavyo ni salama. Kwa hiyo tutakapofika na kukuta kwamba unajaribu kuingiza vitu ambavyo havikidhi viwango, basi tutachukua hatua kali, ikiwepo ya kwanza kukunyang'anya mzigo huo ambao haufai ili usiendelee kusambazwa kwa wananchi. Lakini wito pia kwa wale wauzaji wa rejareja, waache kuuza bidhaa hizo za mtumba ambazo ni nguo za ndani, mataulo, soksi na nguo za kulalia, kwa sababu bidhaa hizo ni hatari, kwa sababu zinaweza kusababisha maambukizi mbalimbali kutoka nchi zinapotoka. Lakini zinashusha utu wa Mtanzania. Kutumia nguo za ndani za mtumba inashusha utu wa Mtanzania. Kwa hiyo ima kwa wananchi pia tujitahidi nguo za ndani tuhakikishe tunanunua nguo ambazo ni mpya, tusitumie nguo za mtumba. Lakini katika operesheni hizo ukiachana na mtumba, pia tumefanya operesheni ya kuondoa bidhaa za chakula ambazo hazifai ikiwemo vile vyakula nyongeza, maziwa ya watoto na energy drink. Maziwa ya watoto ni mojawapo ya bidhaa ambayo ni tunasema ni bidhaa ambayo inatakiwa ifuatiliwe kwa kiwango cha juu ambacho uhatarishi wake ni mkubwa kama ikitokea kwamba bidhaa hiyo haifai. Na uhatarishi wake unakuja kutokana na kwamba kundi linalotumia bidhaa hiyo ni watoto wachanga. Kwa hiyo watoto wachanga, hata kama bidhaa ikiwa ni salama, ukikosea tu uandaaji unaweza ukamwondoa mtoto ukasababisha akapata maradhi au hata akapoteza maisha. Kwa hiyo bidhaa hiyo inadhibitiwa sana. Kwa hiyo kuna hata miongozo ambayo inataka bidhaa hiyo ikiandikwa iandikwe kwa Kiswahili na Kiingereza, yaani lugha ambazo Watanzania tunazitumia zote mbili ziwepo, kwa sababu wakati wa kuandaa maziwa hayo utakuta kwamba wanaandaa hata watu ambao hawajui Kiswahili. Sasa mtoto unapozidisha yale maziwa unaweza ukasababisha kumpoteza hata mtoto au kuumwa, akashindwa kupata choo, akapata matatizo mengi. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zinakuwa controlled. Lakini kuna bidhaa za energy drink. Energy drink ina limitation ya kwamba unatakiwa utumie kiasi gani kwa siku. Kwa hiyo inataka mzalishaji anapozalisha ile bidhaa au mwingizaji wa bidhaa ahakikishe bidhaa ile ina lugha zote mbili. Kwanza kuna makatazo. Kwa mfano, energy drink haitakiwi kutumia kwa mama mjamzito, haitakiwi kutumia kwa mtoto, haitakiwi kutumia kwa mtu ambaye ana matatizo ya pressure. Kwa hiyo yale maelezo ya warning lazima ziwe pale, yale makatazo lazima yawepo na yanatakiwa kuwepo kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Katika ukaguzi huo wa vyakula tumeweza kukamata karibia takriban tani 3, lakini ni mzigo unaogharamikia karibu milioni 116. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia mitumba pamoja na bidhaa hizi za chakula tumekamata mzigo wa takriban milioni 276 ambao jumla ni tani 53. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni tunatengeneza hasara. Tunatengeneza hasara kwa nchi kwa sababu yule mfanyabiashara unapomkamatia mzigo kama huu inamaanisha umemuingiza hasara, lakini pia gharama za udhibiti zinaongezeka kwa sababu tunapokamata mizigo hii lazima kuna utaratibu za kuharibu mzigo, lazima kuna ufuatiliaji kabla ya hapo mpaka kuweza kufikia kukamata mizigo kama hiyo. Kwa hiyo tunaongeza gharama za udhibiti. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wafanya biashara waweze kufanya biashara kwa kufata taratibu zile zinazotakiwa na kuhakikisha wanaleta bidhaa ambazo ni zenye ubora. Tumeweza kupita katika maeneo mbalimbali ikiwepo kwenye upande wa chakula, ikiwepo supermarket, maduka ya jumla, maduka ya rejareja pamoja na maghala mbalimbali, ndio tumeweza kukutana na bidhaa hizo. Kwa hiyo niwaombe pia wananchi wanapokuwa wanatumia bidhaa, wanapoenda kununua bidhaa, basi wahakikishe wanasoma lebo na kuangalia kwamba mahitaji yanakidhi. Lakini pia unapotumia bidhaa ni muhimu sana ukasoma lebo, kwa sababu kuna makatazo mbalimbali. Unaweza ukawa una tatizo fulani, ile bidhaa ina ubora na ina lebo, lakini kwa sababu wewe ukuisoma ikakuletea shida. Kwa hiyo ni waase wananchi weza kuhakikisha kwamba wanaponunua kwanza wanunue bidhaa katika maeneo yanayotambulika, wasiende kununua bidhaa za magendo, wanunue maeneo ambayo ni rasmi. Lakini pia wanaponunua bidhaa hizo wahakikishe kwamba wanasoma pia lebo.